2019 kwenda 20 kwa wasanii ambao tunatarajia utawainua ama kwa njia ipi ambayo utafanya?
Mimi nashirikiana na wenzangu vizuri tu. Sasa inategemea ni mtu umeona au hujaona. Kwa hiyo nikisema nimemsaidia fulani na fulani na fulani wakati vitu vinaonekana, sometimes nitakuwa mwongo. Alafu sidhani kama ni kitu cha kujipublish sana kwamba nimemsaidia mtu nimefanya, sio kweli. Kwangu mimi yeye inakuwa haipo.
Tunaona wasanii wengi wanarudi makwao kwenda kufanya show mbalimbali. Kwa upande wako imekaaje hilo?
Time ndio inaongea. Time ikifika naenda. Ya? Siwezi kufanya kwa sababu kuna mtu kafanya. Natakiwa nifanye kwa sababu nimetaka kufanya na time inaruhusu kufanya.
Na sasa hivi tunaona TMK wanaume wamekuwa wako peke yao sana na hatukuoni wewe katika matamasha mbalimbali, kama hatukuoni nini ambacho kipo kwenye hili kati ya TMK wanaume na Chege?
Soon. Very soon mtaniona pamoja.
TMK wanaume.
Yeah.
Sasa Chege, idea ya leo uliokuja nayo ni tofauti kidogo na show zako nyingine ambazo umefanya. Leo imekuja idea ya kuwapaka jamaa dancers, kuingia na dancers na umewapaka kama majivu hivi, ile imekujaje kujaje?
Tulitegemea kufanya kitu kama kina reflect. Sisi tulikuwa tuimbe mchana, lakini kwa sababu tulitaka kuweka reflect kwenye mwili, tukahitaji taa za usiku, tukahitaji kiza. That's what tumefanya, ni kuonyesha picha tofauti wakati tunaangalia matamasha ya Chege. Hiyo ndio point ya msingi. Yeah. Ile ni spray ya silver. Yeah. Yes.
Na inakuwaje, yani unazungumzia sasa hivi muziki kwanza sasa hivi ulivyo kwa mwaka huu 2019 kwa upande wako?
Muziki ni mkubwa, muziki mnene, tough kweli kweli. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tukuongoza creativity, ha? Kutoa ngoma ambazo ni kali, ngoma pendwa zinazoweza kukaa.
Na unazungumziaje ngoma ambayo umeitoa hivi karibuni ya Pombe, na kwa nini uliamua uite Pombe?
Pombe ni ngoma tu, flavor tu, unajua yeye kuwafurahisha watu, watu wasijisahau. Ukisikiliza kiwenge hivi unaweza kuona pombe, oh, what is pombe? Sikiliza, ina kitu, ina kitu inafundisha. Usilewe kupitiliza kwanza. Utaanza kuwazingua walio pembeni yako.
Na ile idea bwana uliipataje pataje, au ilikuwa tu ni ile umetulia studio nini ikaja?
Nimeenda kurekodi idea ile. Ile ni content mimi nimetengeneza, au sio? Nimetengeneza content ambayo nimeamini kabisa watu wataisikiliza. That's why mwanzoni tumekuwa na views wengi.
Na vipi umejipanga vipi kwa mwaka huu ndo kama vile unaishia? Je, umejipanga vipi kwa mwaka unaofuata?
Nimeshajipanga, yani sio kusubiri kujipanga, mimi nimeshajipanga alafu nasubiri kutegua. Yes.
Kutegua,
Kuanzia tarehe 1 nategua bomu.
yani hapo unamaanisha nini ukisema unataka kutegua?
Kutoa mzinga mwanangu, mashuti tu, ngoma tu.
Na kwa hiyo kuna ngoma mpya inakuja tarehe 1 yani.
Of course, of course man.
Ile ile mwaka mpya.
Of course man.
Inahusiana na nini labda unataka
Hiyo subiri tarehe 1, si bado wiki mbili tu.
Kwa hiyo pombe haifungi mwaka.
Bado wiki moja. Pombe tumeachana nayo imalizane na mwaka kwa sababu ilitakiwa nitoe ngoma tarehe 27 mwezi huu. Tarehe 27 unajua watu wanakuwa wametoka kwenye Christmas wanaingia kwenye mwaka mpya. Nikasema hizi siku 5 zisiniharibie timing. Acha niziache mwaka ugeuke. Unajua mwaka unabadilika lakini rangi ya dunia ni ile ile. Kwa hiyo mambo ni yale yale.
Kwa hiyo hii ngoma ilikuwa inatakiwa itoke lakini ukaamua uipush kidogo mpaka
Ilitakiwa itoke tarehe 27, yani wiki ijayo. Yes. Kwa hiyo nimeipush mpaka Januari 1 mpaka 5, hapo katikati lazima itoke.
sasa. Kuna nini hapa labda kilitokea mpaka ukaamua kubadilisha kidogo ratiba? Kuna changamoto za hapa na pale au nini?
Changamoto nimeangalia tu nje ya box kwamba tarehe 27 watu wanakuwa wametoka kwenye Christmas. Baada ya tarehe 27 watu wanaingia kwenye mwaka mpya. Hapa katikati utulivu unakuwa haupo. Sijui kama umenielewa. Hiyo ndio point ya msingi.
Na vipi sasa hivi kuhusiana na wewe michakato mipya ya collab, maana tushazoea kwamba waga unafanya collab na wasanii wa nje, alafu kwa sasa hivi kama vile umepause kidogo, inakuwaje? Labda kuna ngoma yote itakuja ukiwa unafanya featuring wasanii wa nje?
No, napiga na Waswahili wenzangu. Collab zinazokuja 3 non-stop nafanya na Waswahili. Yeah.
Hivi lisakata la wasanii kujigawa katika media mbili ama tatu tofauti tofauti, wewe umeliwekaje ile kwa upande wako?
Siruhusiwi kumwongelea msanii wa aina yoyote.
Kwa wasanii wote kwa jumla kujigawa tu kwenda huyu kwa media hii na huyu media hii.
Sijui kusemea moyo wa mtu dhambi.
Bwana, mimi nataka nikuulize wewe bwana, ni msanii mmoja kati ya wasanii ambao wana represent vizuri Kigoma, na pia vile vile umetoa mchango kwa wasanii wengi sana ambao wanatoka Kigoma, na pia vile vile unaiwakilisha vizuri, tunaweza kusema hivyo. Sasa hivi karibuni ni kwamba kuna msanii mwenzenu ameandaa tamasha la kwenda Kigoma. Je, vipi na wewe pia kuna mwaliko labda utadondoka kule Kigoma kama mzao wa kule?
Sijapata mwaliko, nikipata nitaenda.
Kwa hiyo ikitokea nafasi ukaalikwa na wewe pia lazima udondoke.
Of course.
Salute sana.
Na kama ukipata nafasi ya kwenda Kigoma, nini cha ajabu ambacho utaonyesha huko kama Chege ni Chege na mzao wa Kigoma?
Wewe umetoka kuona show, kwa hiyo ukiuliza nitafanya nini au ni sidhani kama Siongelee kitu ambacho hakipo. Naweza kuongelea kitu ambacho kipo.
Vipi bwana, featuring kwanza na wasanii wa kike, naona kama vile mmewaweka pembeni hivi kidogo sasa hivi. Ufanye ngoma na watoto wa kike sana sana.
Zinafanywa na unajua kufanya collab na mtu ni ile content uliyotengeneza. Unaangalia hii natakiwa nimweke mtu aina gani. Wiper nimeangalia nikaona hii ana karoma. Pombe nimeangalia hapa nimweke Dunga kwa sababu kuna kitu tunaweza tukamatch. Kwa hiyo collab inatokana na content uliyotengeneza. Mimi siwezi kubagua eti nitafanya na huyu sifanye naye, no. Mimi nafanya na watu wote.
Ukiwa kama msanii mkongwe na unafahamu vizuri mziki na unatazama vijana wengine, una mchakato wote labda wa kuwasaidia vizazi wasanii wachanga labda kuanzisha kama lebo au jinsi ya kuwapush kidogo na wenyewe pia katika game?
Mimi huwa nafanya every day, lakini sifanyi rasmi, nafanya pale ninapoweza mimi.
Sasa kama ushauri hivi.
Ushauri, studio, collaboration. Nimeshafanya sana sana sana.
Sasa unaweza ukatupa labda list ya wasanii watatu ambao sasa hivi wako kwenye game unaona wewe wanafanya vizuri au unawakubali?
Sijawahi kufanya hivyo, mimi nawakubali watu wote. Siruhusi
Watatu lazima wawe on the top of the list.
Empire yangu hainiruhusu kufanya hivyo, lakini nachokijua wasanii wengi sana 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 wanafanya vizuri. Sana, wasanii wapya wengi wanafanya vizuri. Yeah.
Katika mwaka 2020 natamani sana kuona ile Chege na Temba. Tungoje nini kwenye hilo? Unaweza wakarudi?
Inshallah, inshallah, inshallah. Hakuna kinachoshindikana. Sisi ni ndugu, sisi ni artist ambao tupo chini ya management moja, so hakuna kigumu. Chochote kinawezekana anytime.
Kwa sasa hivi mbona kama hatuoni Chege na Temba, nini ambacho kipo kwa sasa hivi?
Utaona siku ukiwa na kiu ndo unaletewa sasa.
Neno moja kwa mashabiki.
Mimi nawapenda sana na wategemea ngoma kali zinakuja, ngoma kali kali kabisa kabisa. Yeah.
Salute sana. Bwana, asante sana kwa muda wako. Sana ambao wanatoka Kigoma na pia vile vile unaiwakilisha vizuri, tunaweza kusema hivyo. Sasa hivi karibuni ni kwamba kuna msanii mwenzenu ameandaa tamasha la kwenda Kigoma. Je, vipi na pia kuna mwaliko labda utadondoka kule Kigoma kama mzao wa kule?
Sijapata mwaliko, nikipata nitaenda. Yeah.
Kwa ikitokea nafasi ukaalikwa na pia lazima udondoke.
Of course.
Salute sana.
Na kama ukipata nafasi ya kwenda Kigoma, nini cha ajabu ambacho utaonyesha huko kama Chege ni Chege na mzao wa Kigoma?
Wewe umetoka kuona show, kwa hiyo ukiuliza nitafanya nini au ni sidhani kama siongelee kitu ambacho hakipo. Naweza kuongelea kitu ambacho kipo.
Vipi bwana, featuring kwanza na wasanii wa kike, naona kama vile mmewaweka pembeni hivi kidogo sasa hivi. Ufanye ngoma na watoto wa kike sana sana.
Unajua yeye kuwafurahisha watu, watu wasijisahau. Ukisikiliza Kiwenge hivi unaweza kuona pombe, what is pombe? Sikiliza, ina kitu, ina kitu inafundisha. Usilewe kupitiliza kwanza. Utaanza kuwazingua walio pembeni yako.
Na ile idea bwana uliipataje pataje au ilikuwa tu ni ile umetulia studio nini ikaja?
Nimeenda kurekodi idea ile. Ile ni content mimi nimetengeneza, au sio? Nimetengeneza content ambayo nimeamini kabisa watu wataisikiliza. That's why mwanzoni tumekuwa na views wengi.
Na vipi umejipanga vipi kwa mwaka huu ndo kama vile unaishia? Je, umejipanga vipi kwa mwaka unaofuata?
Nimeshajipanga, yani sio kusubiri kujipanga, mimi nimeshajipanga alafu nasubiri kutegua.
Sasa kwa
Yes.
kutegua,
Kuanzia tarehe 1 nategua bomu.
yani hapo unamaanisha nini ukisema unataka kutegua?
Kutoa mzinga mwanangu, mashuti tu, ngoma tu.
Kwa hiyo kuna ngoma mpya inakuja tarehe 1 yani.
Of course, of course man.
Ile ile mwaka mpya. Zisha kama lebo au jinsi ya kuwapush kidogo na wenyewe pia katika game.
Mimi huwa nafanya every day, lakini sifanyi rasmi, nafanya pale ninapoweza mimi.
Sasa kama ushauri hivi.
Ushauri, studio, collaboration. Nimeshafanya sana sana sana.
Sasa unaweza ukatupa labda list ya wasanii watatu ambao sasa hivi wako kwenye game unaona wewe wanafanya vizuri au unawakubali?
Sijawahi kufanya hivyo, mimi nawakubali watu wote. Siruhusi
Watatu lazima wawe on the top of the list.
Empire yangu hainiruhusu kufanya hivyo, lakini nachokijua wasanii wengi sana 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 wanafanya vizuri. Sana, wasanii wapya wengi wanafanya vizuri. Yeah.
Katika mwaka 2020 natamani sana kuona ile Chege na Temba. Tungoje nini kwenye hilo? Unaweza wakarudi?
Inshallah, inshallah, inshallah. Hakuna kinachoshindikana. Sisi ni ndugu, sisi ni artist ambao tupo chini ya management moja, so hakuna kigumu. Chochote kinawezekana anytime.
Kwa sasa hivi mbona kama hatuoni Chege na Temba, nini ambacho kipo kwa sasa hivi?
Utaona siku ukiwa na kiu ndo unaletewa sasa.
Neno moja kwa mashabiki.
Mimi nawapenda sana na wategemea ngoma kali zinakuja, ngoma kali kali kabisa kabisa. Yeah.
Salute sana. Bwana, asante sana kwa muda wako.